Kwenda kila mtu anataka mpe jezi, anaambia ndio shughuli yangu ndio sasa na umri wa miaka 21 na kwenda 22.
Aua hiyo.
Hivi
MVP wa Ivory Coast.
Nani Mabululu anavua jezi anataka kumpa, namwambia kaka na kuheshimu.
Mabululu huyu.
Namwambia kaka na kuheshimu. Shughuli yako ni kubwa, bado sijafikia miaka. Akaambia hapana, uwezo uliokuwa nao nimeutazama mbali sana. Brother, Simba kwa sababu tumeizoea, iko ndani ya ardhi ya Tanzania, ndio timu tunayoipenda, tunaiona ni ya kawaida mno brother.
Sema Mabululu alijua Watanzania wanamzungumza zaidi. Alipopachika bao aliwaambia, yani nyie mdomo.
Mdomo. Lakini sasa bahati mbaya jana alilia sana.
Alilia?
Alilia sana, akaomba msamaha.
Aliwaomba wana Simba wapi?
Alituomba sisi wana Simba msamaha. Nimewaka ukuja muone uwanjani anapiga magoti.
Akiomba msamaha.
Aliomba msamaha.
Du.
Anashika kifua, anaambia jamani, samahani sana.
Wana Simba.
Sikujua ubora wenu na kuwakataa. Mwisho wa siku nimekwenda nimefuata hela, nimefuata timu uchochoroni kule, sasa mpaka mwakani tena mimi kuonekana. Anaonekana Peter Mabululu tena.
Yani Mabululu anataka kuja Simba.
Ataonekana wapi tena? Ndio kwa heri tena. Sisi tulimfuata sisi yule. Brother, hakuna jicho la darubini la usajili ndani ya Afrika hii kama Simba hakuna. Sisi tunazidiwa na timu zenye tajiri kwenye pesa, lakini kujua kwamba Nasoro anajua kupiga mpira, asili ndo kazi yetu hiyo.
Pesa tu. E bana, Elie Mpanzu. Yaani hajataka kuficha ficha mambo. Katinga zake uzi mwekundu, nyuma kachapa huku jina lake Mpanzu.
Wana Simba mnasema? Wana Simba mnasemaje? Kuna mana madoka yaandika mgongoni. Wana Simba mnasemaje?
Kafurukuta kwenye vichwa.
Bado mmoja. Usajili bado mmoja tukamilishe.
Fei.
Hakumu mnajua waandishi wa habari. Waambieni watu. Fei hawezi kwenda Yanga tena, kasha hapa. Kana ugali na sukari anataka. Watu wanachezea tasi, wanachezea changu, wanachezea fillet. Wewe unakwenda karudi tena kana ugali na sukari. Yeye anataka maneno yake tena. Usajili uliobaki ni wa Fei tu.
Kutua Simba Sports.
Kutoa somo tunamaliza. Mwaka tunasajili Januari watu hao.
Wawili.
Shughuli imeisha. Hebu unapangaje timu ya namna inakupa miaka 7 iko bora. Simba miaka 7 zima ti hela. Watoto wanakwenda kucheza miaka 7 tena kwa hasira zaidi kuliko sasa hivi.
Kwa hiyo wanasema mwisho wa msimu wa 24 25 dirisha kubwa litakapokuwa wazi, Simba haingii sokoni.
Sishamaliza sasa. Mpanzu yuko Dar es Salaam, yuko Hayati. Mpanzu yuko Hayati anakula, Feitoto yuko Azam. Tukishamaliza na swala la Fei mzawa, tumemaliza kazi yetu.
Sasa hapa ni kwamba ndio mmefagia uwanja wenu au mmesafisha njia yenu kuelekea kule mnapopataka fainali ya shirikisho, pengine labda kutoa kombe hilo.
Mazumuni, nia, sababu, makusudi Simba kuwa bingwa wa shirikisho mwaka 2025.
Lakini nitakuwa nimewakosea heshima wana Young Africans nisipokuuliza hili. Clatous sasa ndio anashikilia nafasi ile aliyokuwa akiishikilia Mbwana Samatta. Unazungumziaje hili?
Jafet uko sahihi. Kuna wakati mwingine unakuwa na akili timamu. Ni historia yake aliyoitengeneza yeye. Leo tukitengeneza, tukitaka tutazame mwana mchezo bora duniani ni nani zaidi ya Messi na Ronaldo? Lakini wana age kubwa ndio wanaondoka, lakini wako kwenye vilabu wanacheza, wanamalizia waliokuwa nayo.
Wanaondoka.
Hakuna mtu anamkataa Chama kwa yale aliyofanya akiwa na umri wake. Si unaelewa? Ni kama wachezaji wale na wachezaji waliopita. Si unaelewa? Itabaki kwenye historia yake. Leo Cristiano Ronaldo ndo anaongoza kwa kubeba zile tuzo za uchezaji bora wa dunia, si ndio?
Ballon d'Or
Anafuata nani?
Lionel.
Ndio anafuata nani? Cristiano Ronaldo, si ndio? Na wengine, lakini bado umri umeshawatupa tayari, sasa ndio wanaelekea mwisho mwisho, wanamalizia, wanacheza mpira.
Huu ni muda wa kina Haaland sasa wanakuja.
Ndio wanakuja wakina Haaland, wanakuja wakina Gianni, wakina Charles Ahoua, ndio wanakuja kwenye kutengeneza mambo yao.
Kwenye Ballon d'Or au anakaa vipi tena?
Wachezaji kutengeneza vitu ambavyo vipo ambavyo ukiwa umri bado unahitaji kucheza, hao yote ndio wapatikane. Ukisema Chama analingia kile alichokifanya, sio unaelewa? Analingia kile alichofanyaje, lakini yeye amefanyaje?
Imekwenda.
Leo mwambie Messi arudi Barcelona kama atarudi, au Ronaldo mwambie arudi Madrid kama atarudi.
Nafasi ya pati.
Hawezi kupata kwa sababu umri umeshakwenda. Kwa hiyo wanamalizia yale waliokuwa na wanakuwa na ndio naangalia sasa hivi Chama anatamba na watoto wadogo wadogo wanakutana nao shuleni, wadogo wadogo.
Wanayafanya.
Lakini anapokutana wanaume kweli jasho linatoka la kwa pande, watu wametaka kufanya kitu chao huwezi kumuona. Akikutana vitoto vidogo vidogo size yake watu wamepungua 8.
Kule wa CB walikuwa Vitalo walikuwa
Sasa CB anajua nani? Kagugu angalia CB ni nani? Kama nilivyokuambia unaweza kukuta kuna unaweza si ndio nasema unaweza kukuta bingwa mtu wa Zanzibar.
ni timu, utaona ni timu kutoka Ethiopia.
Si ndio? Naye lazima atashiriki kwenye kila bingwa au shirikisho.
Yaani uhamiaji walikwenda Libya.
Utawakuta Shelisheli wamo, utawakuta nani Komoro wamo. Si nazo ni nchi, nazo zitoa wachezaji. Unazikataa kwamba sio mabingwa, lakini uwezo wao ni sahihi, ndio huo.
Umefurahi?
Mimi niko sawa. Japo tangu jana nakwambia mimi niko sawa, na kikaango kinaendelea, ubaya ubwela bado upo sana.
Mnataka
Yaani kama ni kuchochea mkungutwa kidogo bado upo sana ubaya ubwela bado.
mnataka sasa mkaange naye.
Tunataka tukate midomo ya watu.
Oh, Simba hii haieleweki. Simba inajitafuta. Simba ya Fadlu mnatafutana tu.
Timu kama leo inafanyaje brother? Unalipiga goli napiga makofi. Jana chama la kwanza wachezaji wa Simba wamefunga goli wamepiga makofi, wanashangilia na gongeana mikono. Brother, chuma sasa tunaanza. Hebu turudi kati tuone ndio tunachokwenda kukifanya. Hiyo ndio Simba tulikuwa tunahitaji miaka yote. Hiyo ndio Simba ambayo sio na pressure. Jana nafurahi sana.
Wanakwambia Simba hii inaonyesha nini inataka kukifanya, kwa sababu pia wachezaji waliopo pale wanatafuta majina. Ndicho ambacho wanakizungumza kwenda mbali. Pia Young Africans ya misimu miwili, watali wake, umachachari wake ulikuwa una watu ambao pia na wenyewe walikuwa na shauku ya kukuza majina yao. Vipi pindi watakapokuwa na misimu miwili mitatu ndani ya Simba Sports na majina yao wakiwa wamepata, tutaendelea kupata hiki ambacho sasa hivi Simba Sports wanakipata.
Mnatukosea waandishi wa habari. Sisi kutupeleka miaka miwili mitatu mnatukosea sana. Tuzungumzeni sasa hivi tuko vizuri. Simba haihitaji miaka miwili tena, huko tulishatoka. Hapo tulipo sasa tunatafuta ubingwa wa NBC, tunatafuta ubingwa wa shirikisho. Ndio mazumuni yetu, ndio nia yetu, na vijana wamethibitisha hilo kwamba wana uwezo wa kufanya hilo. Tanzania yote ni mashahidi na Afrika nzima ni mashahidi.
Umefurahi kumuona Aziz Ki?
Bahati nzuri bana, mimi nina kitu kimoja nakizungumza. Mimi unafiki sitaki. Mimi nataka niende motoni kwa makosa mengine tu.
Sio unafiki wa mpira kabisa.
Sio unafiki wa mpira. Mechi yote ambayo nikiona Yanga anashinda mimi siwezi kuangalia. Haya yote wanasimulia yote mimi nasimulia naangalia kwenye mtandao kwa kuwa nasimu.
Kumbe hata ile la Chama nimekusimulia.
Umenieleza wewe kwa sababu nilijua kwa sababu ni timu ambayo ni kama ya station, tukiungana tunaweza kucheza sisi kama CB. Huyu mshuto ndugu yangu huyu Nasoro akae namba 5 mkae 6 7, huyu akae namba 9, tunaweza kushindwa kucheza.
Mnacheza na Yanga.
Au nani CB tunacheza nao bila shida yoyote wale.
Yani kwamba nyie mngevaa jezi uwanjani wale CB mngewafunga.
Tunacheza nao bila shida yoyote. Eti ukiwa namba 5 waweze kwa kabali. Kuwa mkweli uweze kwa kaba wale.
Mike inakwenda kwake ili atueleze.
Mimi nafsi yangu na furaha sana, watu nafasi kwa watu wengine. Sisi tuko imara. Kikubwa sana ni mshukuru mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa mapenzi yake makubwa ndani ya klabu yetu Bwana Mohamed Mo, na bado hajalizika, bado anazidi kusafa kutafuta vyuma kuifanya Simba kuwa imara zaidi, na kwa kuwa kawekeza safari hii wachezaji wenye uwezo kukaa miaka 7 ndani ya Simba wakitumikia, labda wapate ofa za kwenda Ulaya. Sisi tunauza, hatuna shida, lakini sisi kwenye mfumo wa gereza sisi hatupo.
Hamna iana na mchezaji yeyote.
Sisi tuko kwenye kumtakia mchezaji maisha bora, na ndio maana kila mchezaji barani Afrika analilia kuja Simba. Hebu tukitaka tutazame mwana mchezo bora duniani ni nani zaidi ya Messi na Ronaldo? Lakini wana age kubwa ndio wanaondoka, lakini wako kwenye vilabu wanacheza, wanamalizia yale waliokuwa nayo.
Wanaondoka.
Hakuna mtu anamkataa Chama kwa yale aliyofanya akiwa na umri wake. Si unanielewa? Ni kama wachezaji wale na wachezaji waliopita. Si unanielewa? Itabaki kwenye historia yake. Leo Cristiano Ronaldo ndo anaongoza kwa kubeba zile tuzo za uchezaji bora wa dunia, si ndio?
Ballon d'Or
Ndio anafuata nani?
Lionel.
Ndio anafuata nani? Cristiano Ronaldo, si ndio? Na wengine, lakini bado umri umeshawatupa tayari, sasa ndio wanaelekea mwisho mwisho, wanamalizia, wanacheza mpira, ndio wanakuja wakina Haaland, wanakuja wakina Gianni, wakina Charles Ahoua, ndio wanakuja kwenye kutengeneza mambo yao.
Huu ni muda wa kina Haaland sasa wanakuja kwenye Ballon d'Or, au anakaa vipi tena?
Ndio wachezaji kutengeneza vitu ambavyo vipo ambavyo ukiwa umri bado unahitaji kucheza. Hayo yote ndio yanapatikana. Ukisema Chama analingia kile alichokifanya. Si unaelewa? Analingia kile alichofanyaje? Lakini yeye amefanyaje?
Imekwenda.
Leo mwambie Messi arudi Barcelona kama atarudi, au Ronaldo mwambie arudi Madrid kama atarudi.
Nafasi ya pale.
Hawezi kupata kwa sababu umri umeshakwenda. Kwa hiyo wanamalizia yale waliokuwa na ndio naangalia sasa hivi Chama anatamba na watoto wadogo wadogo wanakutana nao shuleni wadogo wadogo, lakini anapokutana wanaume kweli jasho linatoka la kwa pande, watu Anataka kufanya kitu chao huwezi kumuona.
Wanayafanya.
Akikutana vitoto vidogo vidogo saizi yake watu wamepungua 8.
Kwa hiyo hawa CBE walikuwa Vitalo walikuwa
Sasa CB anaujua nani? Kagugu angalia na CB ni nani? Kama nilivyokuambia unaweza kukuta kuna unaweza, si ndio nasema unaweza kukuta bingwa mtu wa Zanzibar.
ni timu, utaona ni timu kutoka Ethiopia.
Si ndio? Naye lazima atashiriki kwenye kila bingwa au shirikisho.
Yaani uhamiaji walivyoenda
Utawakuta Shelisheli wamo. Utawakuta Komolo wamo. Si nazo ni nchi, nazo zitoa wachezaji.